Ujumbe wa siku ya leo Mungu amenipa unasema hivi: iko wapi hati ya talaka? Haleluya. Iko wapi hati ya talaka? Weka swali. Mungu anakuuliza, iko wapi hati ya talaka? Amen. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 50. Tutasoma mistari michache, alafu Roho Mtakatifu atatusaidia kuchambua haya maandiko kwa haraka haraka. Nina dakika 20 hivi niweze kutoka mbele yako. Ninamwamini Mungu, Roho Mtakatifu atakuhudumia vizuri kabisa. Kitabu kile cha Isaya sura ya 50, nitasoma mistari mitatu. Kuanzia mstari wa kwanza unasema, Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu, ambayo kwa hiyo mliachana, kwa hiyo naliachana naye? Au nimewauza ninyi kwa nani katika watu wanaoniwia? Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu, tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu. Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tazama, kwa kukemea kwangu naikausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Samaki wao wanuka kwa sababu hapana maji, nao wafa kwa kiu. Mimi nazivika mbingu weusi, nami nafanya nguo ya magunia kuwa kifuniko. Tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante Roho Mtakatifu, asante Baba. Ninakusihi kwa ujumbe huu ulionipa, tuhudumie. Ninakusihi Mfalme Roho Mtakatifu, niongoze kuchambua andiko hili kama upendavyo, katika jina la Yesu, amen. Fungua kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nataka tusome maandiko tukiingia kwenye kuchambua, tusianze tena kufungua Biblia, tuwe spidi kwa sababu ya muda. Nitasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema hivi: mtu akiisha kutwaa mke kwa kumwoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Naye akisha kuondoka katika nyumba yake, anaruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Na huyu mumewe wa sasa akimchukia na kumwandikia hati ya kumwacha na kumpa mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake, au akifa yeye mumewe wa sasa aliyemtwaa kuwa mkewe, yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena, akisha kutiwa unajisi, kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo usitie dhambi nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. Haleluya. Nimesoma vitabu viwili, Isaya na Kumbukumbu la Torati. Isaya sura ile ya 50 mstari wa kwanza Kipengele B ndicho nimepata kichwa cha somo. Kipengele B kinasema, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye? Haleluya. Lakini ukisoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa kwanza inasema, mtu akisha kutwaa mke kwa kumwoa asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akatilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Hivi vitabu viwili, kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambayo ni sheria, hapa Musa anapewa sheria kwa ajili ya taifa la Israeli kwamba ukienda kuoa mke ukaishi naye ndani, alafu akafanya mabaya akiwa ndani yako, akafanya uovu, ukaona uovu ndani yake wakati yuko nyumbani kwako. Sheria hii alikuwa anapewa Musa na Mungu, anasema unaweza ukamwandikia hati ya talaka na ukampa mkononi mwake na akaondoka nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni hati ya kuonyesha kwamba Mungu anataka watu waishi bila maovu, yani mwanamke asiwe na uovu. Ilikuwa ni hali ya Mungu kuangalia mwanamke anaishije kwa mwanaume, au mwanaume anatakiwa aishi na mke wa namna gani. Kwa hiyo aliandika hii kwa ajili ya wana wa Israeli. Ilikuwa ni sheria. Ndio maana kuna siku nilihubiri hapa habari za sheria, nikasema Kristo, somo lilikuwa ni Kristo mwisho wa sheria. Kwa hiyo kabla ya Kristo hapa tunaona Mungu anampa sheria Musa kwamba ikiwa mume ameoa mke alafu akaingia ndani mwake akakuta huyu mwanamke ana ovu, yani ana matendo mabaya, huyu Biblia inasema muandikie hati ya talaka, umpatie mkononi mwake na umfukuze nyumbani mwako. Ninapata shida, napata changamoto. Nikaona kama Biblia zinakinzana, naona kama hapa neno hili haliko sawasawa na hili linapinga. Hapa nauliza, iko wapi talaka? Iko wapi hati ya talaka niliyompa mama yenu? Lakini hapa Isaya anafunuliwa hiki kwamba Mungu amemfunulia Isaya kwamba iko wapi hati ya talaka niliyompa mama yenu. Manake kuna nini Mungu alichokuwa anakizungumza hapa? Aliona kuna watu wanalalamika, taifa la Israeli wanalalamika, wameachwa, Mungu amewasahau, Mungu amewaacha kabisa, hataki kujishughulisha nao. Ndio maana akasema, iko wapi hati ya talaka niliyompa mama yenu, ambayo kwa hiyo nimemfukuza? Nionyesheni hati. Haleluya. Lakini nikawa nimejaribu kufuatilia. Unajua wakati mwingine lazima uingie udadisi kama Waberoya, uingie uchambue maandiko sana upate kitu. Kama Roho Mtakatifu anakuonyesha kitu, lazima uingie kudadisi alafu akufunulie vingine. Nikapata kitabu kile cha Mathayo mlango wa 19 mstari wa kwanza, inasema hivi: kwa Yesu ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Huko sasa wanafunzi walianza kumuuliza maswali kuhusiana na talaka. Yeye akasema hivi, ukisoma mstari wa 8 akasema, akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Mstari wa 9 anasema, nami naliwaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Yaani Yesu anachukua point katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati Kwamba Musa aliandikiwa kumwacha mwanamke kunategemea dhambi ya uasherati tu, ndipo unaweza kuandika talaka. Na hii ukisoma mstari wa 8 anasema na hii imetokana kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Kumbe haikutakiwa kumwacha mke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona hapa ya kwamba mwanadamu ana moyo wa kuchunguza. Mwanadamu ana moyo wa kuangalia maisha yako. Anaanza, anakuoa, anakupenda wakati haujaingia ndani mwake. Ukishaingia ndani mwake anaanza kukuchunguza vitabia tabia. Kwanza kufuatilia fuatilia vitabia. Kwanza kufuatilia mwenendo wako. Mama, unajitahidi kujichunga, kujitunza, lakini bado kumbe mwanaume ana kazi ya kukuchunguza. Haleluya. Haleluya. Ninajua kuna watu hawaelewi kabisa ninachokisema ni nini, lakini utaelewa kwa sababu ndiko tunakokwenda. Haleluya. Nataka niweke zege vizuri ili nitakapoweka ukuta hapa chini tuwe tumeelewana. Haleluya. Kwa sababu Roho Mtakatifu akishafurika unaweza usinielewe, hata huwezi hata kuandika kwa sababu ya speed zile. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, wewe mwanadamu, ni kweli inawezekana kuna mabaya yako, ni kweli inawezekana kuna shida yako, ni kweli inawezekana kuna kitu ambacho hakiko sawa sawa, lakini Biblia inasema ya kwamba ukisoma hiyo Mathayo 19 mstari wa 8 anasema hii talaka ambayo Musa alipewa na Mungu kwamba aiandike haikutokana na Musa mwenyewe kuifanya, na Mungu hakupenda iwe hivyo. Alifanya hivi kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya wanadamu. Mwanadamu ana moyo mgumu wa kutokusamehe. Mwanadamu ana moyo mgumu wa kutokuachilia. Ndio maana mwingine anasema nimekusamehe lakini sitakusahau. Hajakusamehe. Nimemwachia lakini kwa kweli inaniumiza sana. Hujamwachia bado, unacho. Haleluya. Yaani jambo lolote ambalo wewe moyo wako unafanya, unakaa na kinyongo hata kama umemwachia, lakini kinyongo au kumbukumbu unayo, bado hujaachilia. Ndio maana akaona Mungu amwandikie Musa kwamba ikiwa mtu ameoa mke akaingia ndani mwake, baada ya kuingia ndani mwake akaona kuna ovu ndani yake, kuna huu uasherati ambao Yesu ameutaja uko ndani yake, amezini, amefanya uzinzi, huyu anaandikiwa hati ya talaka na anapewa mkononi mwake na anafukuzwa, anatoka nje. Napiga picha leo tukisoma hii kitabu cha Isaya, Mungu akaanza kulalamika baada ya kuona taifa la Israeli wanalalamika, wanalia taifa la Israeli, mbona Mungu ametuacha? Mbona hatuoni akitujibu? Tutaponea wapi? Nani atatusaidia? Mungu ametuacha kwa kosa lipi? Manake mpaka Mungu akaanza kuuliza, iko wapi talaka niliyompa mama yenu? Manake kuna watu walianza kuhoji, mbona Mungu umetuacha? Mbona hatuoni ukitutunza? Mbona hatuoni uwepo wa mama? Leo tunahangaika, mbona hatuna cha kusimamia? Akasema, iko wapi hati? Haleluya. Haleluya. Kwa nini Mungu aliuliza akasema iko wapi hati? Kwa sababu anasema, maana mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Anasema mimi ni Mungu, mkono wangu ni mfupi hata nisiokoe. Mimi ni Mungu. Anasema, ngoja turudie kidogo ili twende sawa sawa. Anasema, tazama, kwa kukemea kwangu na kausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Lakini mstari wa pili anasema, basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Haleluya. Na maelezo yake Mungu hapa tunaona anafuatilia sana, anafuatilia sana, anasema na hii taraka mnayosema nimempa mama yenu, Nimempa mama yenu kwa sababu nyinyi ndio sababu. Sasa napata picha, najiuliza kitu. Kama kosa langu mimi, kwa nini talaka pewe mama? Kama kosa langu mimi, kwa nini hukumu achukue mama? Haleluya. Akasema nimetoa talaka kwa sababu yenu, na maovu haya yametokana na nyinyi. Hapa Mungu alikuwa anaongea na taifa la Israeli ya kwamba wamemwacha Mungu. Ndio maana Mungu akaamua kuachana na dunia, akaiacha. Mungu akaamua kuiacha dunia kwa sababu ya makosa ya taifa la Israeli. Mama katika Biblia inachukulia dunia. Dunia ni mama. Mungu aliacha dunia ikawa ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliacha dunia ikawa ukiwa. Kwa hiyo wanaoishi juu ya dunia ndio wakaanza kulalamika. Wanasema, Mungu mbona umetuacha? Mbona umetuacha? Akasema, iko wapi talaka niliyompa mama yenu? Iko wapi talaka niliyotoa juu ya dunia kwamba sitairudia tena? Iko wapi talaka ambayo nimetoa juu ya nchi hii kwamba sitaiponya? Anawauliza maswali. Iko wapi? Nionyesheni hiyo talaka ambayo nimeiacha hii dunia, ili muone kwamba kweli nimeiacha hii dunia. Hello? Tunaelewana? Hallelujah. Nazungumza kwa habari ya kuachwa. Talaka inasema ukishapewa talaka usionekane tena, uondoke mpaka nyumbani kwenu ulikotoka. Hebu piga picha, tuchukulie hapa. Mungu anasema iko wapi talaka ambayo nimempa mama yenu? Na kama nimempa mama yenu talaka, mbona nyinyi bado mpo ndani? Mbona nyinyi bado mko kwenye hii dunia? Mbona nyinyi bado mpo? Unasemaje umeachwa wakati upo juu ya dunia hii? Na dunia ni mama, ndiyo mama. Wewe unategemea hii dunia, wewe unategemea dunia, kulima, biashara, chochote unachokifanya unategemea dunia, lakini bado nasema mbona Mungu ameniacha? Haleluya. Isaya 49 mstari wa 14 anasema Yehova ameniacha. Haleluya. Yehova ameniacha. Wanalia, wanasema Mungu umetuacha, Mungu umetusahau. Akasema mimi siwezi kuwasahau, siwezi kuwasahau. Akasema mwanamke anaweza akamsahau mtoto wake aliyemzaa katika tumbo lake akamwacha, lakini mimi siwezi kukusahau wewe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anauliza talaka iko wapi ambayo wewe unalia leo? Wapi Mungu ametoa talaka? Hati ya talaka iko wapi? Kwenye biashara yako unalia, unasema mbona Mungu haonekani kwenye mipango nilionao? Mbona Mungu haonekani kwenye mradi nilionao? Mbona Mungu haonekani kwenye ndoa yangu? Mbona Mungu haonekani kwenye biashara ninayoifanya? Mbona Mungu haonekani kwenye huduma yangu? Mbona Mungu haonekani kwenye kazi ninazozifanya hizi? Kila siku asubuhi na jioni sioni matokeo, sioni jambo lolote ambalo linaendelea. Ninapiga mark time kwenye huduma yangu ya muziki, ninapiga mark time kwenye huduma yangu ya injili, kila nikifanya sijawahi kufanikiwa. Mungu anasema nionyeshe talaka ya mama yako, nionyeshe talaka ya dunia hii ya kwamba wewe Mungu amekusahau. Kama Mungu aliwakumbuka taifa la Israeli, wewe ni nani akusahau? Kama Mungu alisema na hawa akawaambia onyesha talaka ya kwamba mimi nimeiacha dunia, nimeisahau, onyesha na wewe leo kwamba Bwana amenisahau, talaka hii hapa. Manake kama Bwana amekusahau, manake hautakuwepo duniani. Wewe akikusahau unaondoka, unapotea, kwa sababu utakuwa haufai tena kuishi kwenye dunia hii, kwa sababu upo hai, Bwana hajakusahau. Ni wakati ambao anakupeleka sehemu husika. Mungu hajaweza kukuacha na hawezi kukuacha na hata kuacha milele. Haleluya. Bwana anasema mbona niliita hukuniitikia? Mbona nalikuja kukutafuta sikukuona? Unaanzaje kulalamika leo? Haleluya. Ni kweli kuna mambo ulifanya tofauti. Ni kweli kuna mambo hayako sawa sawa.
Usijali hayo. Yeye kama alivyotangaza ya kwamba hawezi kutoa talaka kama mwanadamu anavyotoa talaka, yeye hawezi kutoa talaka kama fikra tunazofikiria sisi. Nasema talaka ni ile akishakupa talaka mwanadamu, akishakupa talaka manake hata salamu ni shida, mawasiliano hakuna, tayari wewe yule hamjuani, manake wewe unaolewa tena sehemu nyingine, uko huru kwa mujibu wa talaka. Kwa mujibu wa talaka. Sasa Bwana akitoa talaka akupeleke kwa shetani, manake Mungu akikupa talaka manake uende ukaolewe na shetani, manake uwe mfuasi wa shetani, manake uwe mtumishi wa shetani. Hawezi kutoa talaka kwa sababu Mungu anampenda mke wake dunia. Ninapozungumza Mungu anampenda mke wake dunia, ninazungumza ninamaanisha ya kiroho ya kwamba Mungu anaupenda ulimwengu. Nasema alivyoupenda ulimwengu hakutulia, alivyoupenda ulimwengu hakutulia. Maana yake alijua mke wangu ana watoto wangu, kwa hiyo siwezi kutoa talaka kwa mke wangu, pamoja na kwamba amezini, amepotea, mimi bado ni Mungu, ninampenda, ninamtoa mwanangu wa pekee atakayekwenda duniani kuukomboa ulimwengu na dhambi zao. Maana yake kusudi kubwa ni kwamba dunia ikombolewe, lakini kazi anayoitafuta sana ni wewe. Kazi aliyokuwa anaifanya sio kazi kwa sababu ya dunia, kazi aliyokuwa anaifanya msalabani Yesu kwa sababu yako. Ndio maana Bwana akasema sijakusahau wala sijaweza kutoa talaka. Akawaambia onyesha talaka yako ambayo nimempa mama yenu. Ninasema talaka haiwezi kutoka kwa sababu Bwana bado ana mpango mzuri na wewe, bado anahitaji kukuona ukiwa salama, bado anahitaji kukuona unatembea kwa kifua mbele, maana ile kazi ya msalaba ndio ilifuta hati za talaka za shetani ambazo shetani alikuwa anapeleka mashtaka ili wewe uachwe. Shetani ndiye mgomvi anayekwenda kutengeneza mazingira ya uzinzi, ionekane dunia imechanganyikana na mabaya ili Bwana ipige, lakini yeye anasema mimi sijatoa hati ya talaka duniani kwa sababu yako. Maana hata kama dunia ilipigwa talaka, haikuwa talaka kweli kweli, iliingia kwenye migogoro tu michanga, lakini Bwana bado akasema siwezi kuiacha dunia iangamie kwa sababu yuko mtoto wa Free Church. Atapotea wakati mimi bado nampenda, atapotea wakati mimi bado namuhitaji, atapotea wakati mimi bado nataka kufanya naye kazi. Haleluya, haleluya. Hati ya talaka, mwanadamu anatoa hati, wanadamu wanatoa hati. Ni kweli haufiti kuwa mke, ni kweli haufanani kuwa mke wa mtu, ni kweli haufanani kuwa mme wa mtu. Nasema hiyo ni hati ya talaka kwa mwanadamu. Mungu bado anaona wewe unafaa kuwa mume wa mtu. Mungu anaona kwamba wewe unafaa kuwa mke wa mtu. Mungu anaona kwamba wewe unafaa kuwa mfanyabiashara mkubwa. Wengine wanaona kabisa hauwezi kufanana kwamba mfanyabiashara. Mungu anasema bado wewe hauwezi kutolewa nje, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, Bwana anakuhitaji. Haleluya, haleluya. Talaka ni mbaya, talaka inatesa, talaka inaumiza. Talaka, nasema hivi kwa sababu nimeconnect na ulimwengu wa roho, ninajua ninaongea nini, ninajua ninachokizungumza. Talaka inaumiza. Ninasema talaka, waliotalikiwa wanaumia, wanasema yuko wapi mume wangu? Mimi nilikuwa na enjoy naye, mimi nilikuwa nakaa naye sebuleni, mimi nilikuwa nakula naye, mimi nilikuwa naoga naye. Anakumbuka zile historia, anakumbuka yale mambo ya kwanza, lakini ndio basi imeshaenda. Nasema mwanadamu hana huruma, hakumbuki hata vile vichache, hakumbuki hata yale uliyomtendea. Huyo ni mwanadamu. Nasema Bwana ni zaidi, Bwana ana huruma. Yeye anasema hakuna talaka, yeye anasema hiyo kwa sababu ya mioyo yenu, lakini yeye hawezi kutoa talaka, yeye hawezi kutoa talaka, na hana historia ya kutoa talaka, ila ana historia ya kubadilisha maisha yako, kukupeleka viwango vingine. Ninasema ya kwamba talaka ya ndoa yako haitatoka tena, wala talaka ya mume wako haitatoka tena. Nasema Bwana anakuhitaji. Nasema Mungu ana haja na wewe kupita maelezo. Nasema hivi, najua nachokizungumza. Nasema hivi, najua unachokizungumza. Unasema nalima sifanikiwi, nalima sifanikiwi. Unaona Bwana ameniacha, Mungu amenisahau, mbona kila ninachokifanya mimi sioni matokeo, Mbona kila anachokitengeneza hakiwezekani? Mbona naona kama mimi ni nyota yangu haiko sawa? Unafanya biashara hapa na hapa na mtu huyu anauza, wewe huuzi. Mungu vipi, mbona kama umenisahau? Anasema hivi, talaka niliyoitoa ni kwa sababu yako. Ni kwa sababu yako. Talaka alikuwa anawatishia, anasema talaka niliyoitoa kwa sababu yenu. Kwa nini anasema kwa sababu yenu? Anasema kwa sababu yenu kwa sababu mioyo ya wanadamu ndiyo ni migumu, haitaki kusikiliza habari za Mungu. Moyo wa mwanadamu umekaa kujajijaji, umekaa maswali maswali, umekaa kujiuliza uliza, hauamini kila kitu. Moyo wa mwanadamu, kila mwanadamu amekaa hawezi kuamini, hawezi kumwamini Mungu sawa sawa. Ni wengi, anakuwa na mashaka. Mungu alikataa imani yenye mashaka. Amekataa imani yenye mashaka. Amini, amini. Amini, amini. Ukiamini ukaingiza mashaka, hapa ndipo Mungu hapendi. Anaamua kukaa pembeni. Akishakaa pembeni, majuto unaanza kuyapata wewe. Unaanza kuona shida, unaanza kuona biashara haiendi, unaanza kuona kazi haziendi sawa sawa, unaanza kuona unachukiwa, unaanza kuona watu kama hawakuelewi fulani hivi, unaanza kuona kama hatua zako haziendelei mbele. Unaona mbona niko pale pale, kila anachokifanya hakiendelee vipi? Kwa sababu wewe hujaamini vitu fulani, bado hujaviachilia. Ndio maana nasema nimetoa talaka kwa sababu yenu. Mungu hawezi kutoa talaka juu ya dunia peke yake, ni kwa sababu yenu. Dunia haina kosa, wenye makosa. Kama tusingekuwepo sisi, Mungu angehukumu vipi dunia? Mungu anahukumu dunia kwa sababu wako wanadamu wenye vichwa vigumu, wenye maarifa mengi, wanataka kufanana na Mungu, wanataka kumuona Mungu kwa taaluma zao au kwa elimu zao, sio kwa kumwamini. Ndio maana unakutana na mtu msomi au unakutana na hao wanasayansi wanatengeneza robot linahudumia, robot lina yani kasoro moyo kweli. Alafu unasema Mungu aipende dunia. Ni kweli Mungu anaipenda dunia, hata isahau, lakini anachukizwa na machukizo ya wanadamu. Anachukizwa na machukizo ya wanadamu. Mwanadamu unataka kukimbilia viwango alivyonavyo Mungu, unataka kufanana na Mungu, unataka kuchukua heshima ya Mungu uwe nayo wewe. Ndio maana Bwana anasema ninaisahau dunia. Anasema nimeiacha dunia au nimetoa talaka juu ya dunia kwa sababu yenu. Kwa sababu nyinyi mkitubu tu, hana hatia na huyu mwanamke, hana hatia na huyu mwanamke. Watoto ndani mwako wakisumbua, huwezi kutoa hatia, huwezi kutoa hatia kwa mama. Kama mtoto tu amekutukana, utaenda kutoa talaka kwa mke wako? Inahusu hiyo? Haiwezekani. Aliyeolewa sio mtoto, ni mama. Kwa nini sasa nitoe talaka kwa mama? Maovu yamezidi. Maovu yanatesa ulimwengu. Maovu yanatesa dunia. Dunia haina dhambi, ila wenye dhambi ni wanadamu. Ndio maana Bwana anakasirika, anakasirika kuwaona watu wana dhambi, wanafanya maovu, wanafanya matendo mabaya. Hayo ndio nayokasirika Mungu. Ndio maana ananyamaza wakati mwingine. Sizungumzi kwamba ukiwa mtakatifu Mungu anyamazi, ananyamaza. Haleluya. Hata kama hujawa sawa sawa, yani vyovyote vile Mungu ananyamaza wakati mtakatifu Mungu ananyamaza hata ukiwa sio mtakatifu. Yani vyote ananyamaza kwa sababu ya utukufu wake. Hakuna chochote ambacho unaweza kumpangia Mungu. Chochote Mungu anakifanya anavyotaka yeye. Haleluya. Lakini kwa mujibu wa maandiko ya jioni ya leo, ambapo Mungu ameniambia ya kwamba, kisoma kipengele kile cha mwisho kuanzia mstari wa pili, anasema basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu si mfupi? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tazama, Kwa kukemea kwangu naikausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Biblia inasema, Mungu anasema, je, kwa kukemea kwangu, je, mkono wangu ni mfupi? Je, mkono wangu ni mfupi? Kama wao wanakupa talaka ni wanadamu. Anasema, je, mkono wangu ni mfupi? Sikio langu ni zito nisisikie? Manake kumbe hata unapoomba, unaomba Mungu anakusikia. Alafu Mungu ana mkono mrefu, popote ulipo anaweza kukugusa. Popote unachokifanya, chochote unachokifanya anaweza kukigusa. Na akikigusa Mungu hakibaki kama kilivyo, kwa sababu yeye ana nguvu. Anasema kwa kukemea tu bahari ya Shamu iliachia. Kama vitu vigumu ambavyo kwa akili zetu haviwezekani vinawezekana kwa uwezo wa Mungu. Je, hilo jambo ulilonalo halitawezekana? Mbona unalalamika unasema Mungu ameniacha? Mbona unataabika unasema mbona hali haiko sawa sawa? Mbona unalialia asubuhi mpaka jioni unasema mbona Mungu sikuoni? Unataka umuone kwa namna gani? Bwana anasema, je, mkono wangu ni mfupi hata usiguse? Au sauti yangu au sikio langu ni zito hata nisisikie? Maana yeye anasikia popote pale. Maana yeye mkono wake unafika popote pale. Nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba hati ya talaka, Bwana aliyesema ya kwamba iko wapi hati niliyompa mama yako? Nasema hati haitatolewa kwa sababu anakupenda mno. Bwana yuko tayari kugairi mabaya aliyoruhusu. Bwana yuko tayari kukubadilisha sawa sawa na mapenzi yake. Bwana anataka kufanya mambo makubwa juu ya maisha yako. Haijalishi wanadamu wanakutazamaje. Haijalishi haufanani na mambo fulani ambayo wewe unayataka. Haijalishi haufanani na familia uliyotokea, ya kwamba familia yetu hajawahi kufanikiwa hata mtu mmoja. Unaona ya kwamba mimi ni basi, haitatokea tena. Nasema hiyo ni hati ya wanadamu, lakini Mungu anasema hati haitatolewa kwa sababu yeye anajua ya kwamba anakupeleka mahali pengine. Anajua kuna jambo Mungu anataka ulifanye, anataka kukutumia kwa viwango vingine. Hati haitatoka. Nasema hati haitaonekana tena. Bwana yuko tayari kukuhudumia jioni ya leo, hata kama una gumu, jioni ya leo hata kama unapitia changamoto. Bwana anakuuliza iko wapi hati? Nasema hati haipo kwa sababu Bwana anatupenda, ametusamehe bure bila kujali mazingira tuliyotokea, nyakati tulizopitia. Nasema kila mmoja alipitia mahali fulani ambapo hata wanadamu hawakumpenda, hata ndugu zake walimkataa. Nasema ndugu zako walikukataa kwa sababu ulikuwa haufanani na wanavyotaka, ila Mungu anakusamehe hivyo hivyo ulivyo. Nasema dunia ilikuwa imeharibika kabisa, ilikuwa ni kupigwa na kuangamia, lakini Bwana akasema kwa jinsi hii, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee. Nasema Bwana anataka usipotee, Bwana anataka akubadilishe, Bwana anataka kupandishe viwango vingine, Bwana anataka kuhudumie kwa viwango vya ajabu sana. Nazungumza na mtu mmoja ambaye anaona kama ameachwa mahali fulani, ambaye ameona kama biashara imekata, ambaye ameona maisha yake ni mwisho. Nasema Bwana hajakuacha, Bwana hajakuacha. Ndio maana nakuuliza swali, anasema hati iko wapi? Hati hawezi kutoa kwa sababu bado wewe una kazi kwake. Hati hawezi kuitoa kwa sababu dunia bado mwisho wake. Ana kazi nyingi ya kufanya. Mungu ana vitu vingi anataka ufanye. Kwa hiyo usikate tamaa, usijikinai. Yeye anakutaka hivyo ulivyo, yeye anakupenda hivyo ulivyo, yeye anakuhitaji hivyo ulivyo. Nasema hati haitatolewa. Hizo hati za mashtaka za shetani zilifutwa msalabani. Yeye anakupenda, yeye mwanadamu anakupenda, mwana Free Church, haijalishi ukoje, kwa sababu Bwana aliyekuleta hapa ana makusudi na wewe ndani ya hema hii. Bwana aliyekufikisha jioni ya leo anasema na maisha yako ya kwamba umelia vya kutosha, ya kwamba umekataliwa vya kutosha, ya kwamba umebezwa vya kutosha, ya kwamba watu wamekutukana vya kutosha. Ukipita wanasema na huyu, ukipita wanaona kama kituko kimepita. Nasema hivi, hata kama unapita wanaona kituko, lakini Bwana Kuona wewe unafaa katika ufalme wake. Anaona wewe unafaa kutumika kwenye madhabahu hii. Anaona wewe unafaa kumtumikia Mungu huko mtaani. Anakuona wewe ni mwimbaji mzuri, anakuona wewe ni mwalimu mzuri, anakuona wewe ni mchungaji mzuri, anakuona wewe uliyependelewa sana. Amekuumba kwa sura na mfano wake. Amekuumba mtumikie mwanadamu, amekuumba mtumikie rafiki yangu. Haijalishi ukoje, haijalishi umetokea familia gani. Nasema hivi, Bwana nasema hatatoa hati kwa sababu bado nakupenda. Nasema Bwana hatatoa hati kwa sababu dunia ni mali yake, na wewe amekuumba kwa sura na mfano wake. Maana yake wewe unafanana na Mungu. Wewe jiungamanishe naye sawa sawa, alafu yeye afanye kwenye maisha yako. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Ay, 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 ay. Yuko mtu bado haelewi. Nasema hivi, ay, umelia vya kutosha. Nasema yuko mtu bado anajiuliza maswali, inawezekanaje jambo hili? Bwana aliyekupa uhai jioni ya leo ana mpango mzuri na wewe. Nasema nenda Muhimbili, nenda Amana, nenda hapo hapa Bagamoyo, nenda hapa CCBRT, nenda hapa Mwananyamala, utawakuta watu wamelala pale, utawakuta watu pale ni wagonjwa, wa kumuinua na kumrudisha, wa kumpeleka chooni na kumrudisha. Lakini wewe amekupa uzima, lakini wewe amekupa afya, na zaidi ya yote amekuleta kwenye ibada, amekuingiza ndani ya kanisa lake. Ana mpango na wewe, anataka utumike. Anasema ya kwamba usikate tamaa, usilie, usikatae, usijikinae. Anakuona wewe unafaa sana, haijalishi Rebo shakata, haijalishi. Ninazungumza haijalishi. Ninapoona hapa, ninapozungumza na wewe, ninaona kabisa wingu limefunguka. Wako watu wamelia vya kutosha. Nasema iko mmoja amelia vya kutosha, amelia vya kutosha, umelia vya kutosha. Hiyo nakwambia hivi, acha kulia sasa, acha kulia sasa, acha kulia sasa. Maana Bwana anasema hakuna hati mkononi mwako, hakuna hati iliyotolewa kwa habari ya mateso hayo, hakuna hati iliyotolewa kwa habari ya magonjwa hayo, hakuna hati ya talaka. Nasema hayo ni mapigo ya shetani ya muda tu. Yeye bado anataka kukubadilisha, atakupandisha viwango vya juu mno, ataponya hilo gonjwa. Maana nasema mimi si Mungu ninayeponya, mimi si Mungu ninayeponya. Nikikemea tu bahari naachia, hata panakuwa pakavu. Nasema hivi, Bwana akikemea tu utakuwa mzima. Bwana akikemea tu chochote kitaondoka. Bwana akikemea tu afya inaimarika, ndoa yako inaimarika, biashara yako inaimarika. Bwana akikemea tu kila kitu kinanyauka kilicho kinyume. Tunazungumza habari za Mungu aliye mwema mno. Mungu anatupenda sana, Mungu anatujali sana. Nasema bado hujaelewa tu, Mungu anakupenda sana, hujaelewa vizuri. Mimi nikikaga nikimuomba Mungu, nikikaa mbele za Bwana natoka machozi, maana Mungu anasema makubwa mno, anaongea mambo mengi katika kanisa hili. Nasema usitoke, kama umeingia hapa usitoke mahali hapa. Bwana anakwenda kufanya makubwa. Anasema iko wapi hati niliyompa mama yako? Hakuna hati iliyotolewa kwa mama yako, hakuna hati iliyotolewa juu ya kanisa hili, hakuna hati iliyotolewa kwa mchungaji wako, hakuna hati iliyotolewa mahali hapa ya kwamba umeachwa. Mahali hapa tuna ahadi moja tu ya kubarikiwa, ya kupona, ya kuwa huru. Bwana ametuweka huru. Kwa hiyo kama una magonjwa, tarajia kupokea uhuru wa kuwa mzima. Kama una matatizo, tarajia kupokea afya njema. Kama una shida, tarajia kupokea uzima na afya. Hakuna shida itakayosalia. Bwana anasema nikikemea tu bahari nakauka. Anasema Bwana akikugusa tu kila jambo lililo kinyume linaondoka. Nasema uko huru ndani ya Kristo. Hakuna hati itakayosalia, hakuna hati iliyotolewa kwako. Wewe ni mkombozi, wewe umekombolewa, wewe ni wa afya, wewe ni wa rehema, wewe ni wa baraka. Bwana anakuona wewe ni mtunza bustani yake, ni mtunza shamba lake. Anakuona wewe ni mwanafunzi wa kweli, anakuona wewe ni mbarikiwa. Maana anasema hakuna hati niliyompa mama yako. Rebobo sakate.
Remomo sekete. Yenderebobo sakata. Kuna watu nasema wanalia. Ni kweli mwanadamu amekukataa, ni kweli mume wako amekukataa, ni kweli ndoa yako inasumbua, ni kweli familia yako imekukataa. Hawa ni wanadamu tu, lakini Bwana amekukubali. Lakini Bwana anapinga hilo, anasema mimi sijakukataa, amesema mimi sijatoa hati ya talaka kwako, anasema mimi bado nakuhitaji, anasema bado wewe ni mtoto wangu, anasema wewe bado nakupenda, anasema mimi siwezi kutoa hati kwa mke wangu, maana huyu ni mke wangu tu, hata kama amepitia mabaya mengi, bado huyu ni mke wangu. Anasema nakupenda, hakuna hati itakayoruhusiwa upewe wewe, kwa sababu Baba anaacha na wewe uendelee kumtumikia, uendelee kufanya kazi yake, uendelee kumwimbia katika roho na kweli, uendelee kutumika madhabahuni pake, uendelee kuhubiri Injili, uendelee kumtolea matoleo, uendelee kujitoa kwake, maana bado nakutumaini, maana bado nakutamani, maana bado nakuhitaji. Orapasekete, haijalishi ukoje, nasema leo, leo, leo simama kwa miguu yako. Rebo sakata yenderebebo sikiti orabasakatetete ribo shakatarababoka remamo seketekeke orabasekete nalamasaka. Asante Yesu, maana amelia vya kutosha. Mama huyu amelia vya kutosha, kijana huyu amelia vya kutosha, maisha yamekuwa magumu vya kutosha, tabu imeenda vya kutosha. Baba yereposeketeia, simama kwa miguu yako, tumsihi Bwana, tumuombe Mungu. Mungu anasema kikemea vyote vinanyauka. Mkono wa Bwana sio mfupi hata usikuguse. Jioni ya leo lazima ukuguse. Jioni ya leo lazima uguse biashara yako. Mkono wa Bwana jioni ya leo lazima uguse maisha yako. Jioni ya leo mkono wa Bwana lazima uguse ndoa yako. Jioni ya leo mkono wa Bwana lazima uguse mahitaji yako. Haijalishi mahitaji yako yamekata namna gani. Rebo satatarebo koria masekete. Wanasema vyuma vimekaza, nasema ni kwao, hivyo ni kwao, hivyo ni kwao. Bado Mungu ana hazina, bado Mungu ana hazina ya kukupa wewe. Anayo hazina. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Anao watu atakaoweza kuwaleta kwa ajili ya maisha yako. Ninazungumza katika roho ya kwamba Mungu hajaishiwa. Wanadamu wameishiwa, wanadamu wanaishiwa, hata upendo kwa wanadamu unaisha. Ndio maana talaka zinatolewa kwa wanadamu, kwa sababu upendo wa mwanadamu ni wa muda, kwa sababu upendo wa mwanadamu unaisha, lakini upendo wa Bwana unadumu hata milele. Haijalishi umekuwa kahaba kiasi gani, yeye anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao.
Yes, hallelujah.
Haijalishi maisha yako yakoje, lakini upendo wa Yesu unabadilisha historia yako, inakuwa njema mbele zake, inakuwa ni njema na kufutia hatia zote.
Karabababosete kamaya.
Ninazungumza hizi habari kwa sababu ninaona watu wanaona wameachwa, ninaona watu wanasema mimi mbona sifai tena. Nasema talaka haijatolewa na haitatolewa kwako, kwa sababu wewe ni mali ya Bwana, anakupenda Yesu. Rebo shakata tandarababo sikite yandarababo sakate.
Sekelelele karabababase. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Yes. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Yeah. Hakuna, hakuna. Oh, hakuna kabisa. Hakuna usiloweza. Karabababositeki. Hakuna, hakuna. Oh, hakuna kabisa. Hakuna usiloweza. Bwana Yesu, hakuna
Mwambie Mungu shida yako.
Hakuna.
Inua kinywa chako, mweleze Bwana. Reko sekete ramama sakata yeterebeke kesete ribo sakata robobo sekete. Nasema kuna mtu mmoja anasema, Bwana mbona umeniacha? Lakini Mungu ninampenda, nasema nionyeshe hati ya talaka yako ya kuachwa,
Karabababoseke.
nionyeshe hati yako ya kutarikiwa, nipe ushahidi ya kwamba nimekuacha. Hilo ndio neno la Bwana nalolisema, nionyeshe kama nimekuacha, nipe uthibitisho wa kuachwa kwako. Mungu bado anakupenda rafiki yangu, Mungu anakupenda dada yangu, Mungu anakupenda kijana, Mungu bado anakuwazia mawazo ya amani. Remo sekete ya rapapa tenderepokotarapasekete, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Seteke. Katika jina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu, ninakuinua Bwana, ninakutukuza wewe.
Katakarabababosete. Zekelele kabababasetekelele.
Peke yako ni mwema, peke yako ni msaada, peke yako ni kimbilio.
Kwa jina la Yesu.
Umesema Bwana Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada tele utakaonekana wakati wa mateso. Hakika Bwana ukaonekane wakati wa mateso, ukaonekane wakati wa taabu, ukaonekane wakati wa dhiki. Asante Bwana, ninakuinua wewe Mungu wangu na Baba yangu. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Mungu gusa maisha ya kila mmoja. Mungu gusa maisha yetu. Bwana ponya ndoa zetu, Bwana ponya familia zetu, Bwana ponya biashara zetu, Bwana ponya miradi yetu, Bwana ponya, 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 ponya.
Oh my God, my God, my God.
Remo sekete rapakatata kenderepesekete ramakataya wena rapopoposeke.
You are able.
Inawezekana ni biashara, biashara haiendi sawa sawa, watoto wako wakalalamika, watoto wako wakahuzunika, wakasema Mungu mbona biashara haiendi?
You are awesome, my God. Worship you, oh.
Lakini Bwana upo, unasema mimi Mungu, mkono wangu ni mrefu mno, mkono wangu ni mrefu unagusa, wala sikio lako umesema si zito, unaweza kusikia. Sikia maombi ya watoto wako, sikia maombi ya kanisa lako, sikia maombi ya kanisa lako, sikia maombi ya watoto wako.
Kelele kele baba sata kalala kabose.
Gusa mmoja mmoja, e Bwana, gusa mmoja mmoja, mfalme mwema. Ninakuomba Mungu wangu, ninakuomba Baba yangu, usinyamaze kwa mama yule, usinyamaze kwa binti yule, usinyamaze kwa kijana yule, usinyamaze kwa baba yule. Kumbuka Bwana ndoa yake, kumbuka Bwana familia yake, kumbuka Bwana miradi yake. Gusa e mfalme afya yake, afya yake. Gusa Bwana, kemea Bwana. Umesema ukikemea, umesema ukikemea bahari na kusikia.
Eko. Kelele karababa seteke.
Rema wakatara papa, kwa jina la Yesu, kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa ambayo anasema Bwana magonjwa haya hayaishi, kila mwaka gonjwa ni hilo hilo, ana historia ya hilo gonjwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo umesema ya kwamba ukikemea bahari inatoka, ukikemea bahari inakauka, nami ninatamka kwa jina la Yesu, bahari ya magonjwa, bahari ya mateso, bahari ya shida, bahari ya laana, bahari ya njaa, bahari ya dhiki, ninaikemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka leo.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Uchumi wao, biashara zao, ndoa yao, watoto wao, miradi yao, leo ikafunguliwe, leo ikafunguliwe kwa jina la Yesu.
Kelele karababa sete kelele karababa.
Baba, umesema sikio lako si zito, mkono wako si mfupi, unagusa Bwana, gusa watoto wako, gusa kanisa lako, ponya kanisa lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kelele karababa sakarababa. Zekelele karababa saikere.
Uwepo wa mapepo, uwepo wa majini, uwepo wa roho za kuzimu, uwepo wa matambiko, uwepo wa nguvu za giza, kwa jina la Yesu ninaalika moto, ninaalika moto, ninaalika moto popote pale yalipo mapepo, ninaalika moto popote pale yalipo mateso, popote pale nguvu za kuzimu zilipo, ninatuma moto, natuma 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 moto, moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Kwa jina la, kwa jina, kwa jina la, kwa jina, kwa jina la Yesu.
Rimo kadarapaka seteketerebebe seketa warapaka seterebokoseka, kwa jina la Yesu.
Kelele
Iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu. Bwana ulisema huwezi kumwacha mwanadamu
Huwezi kumwacha mwanadamu yeyote aliyekuita Bwana. Haujawahi kunyamaza kwa mwenye haki wako, watoto wako leo tunakuita Bwana kama kanisa, tunakuita Bwana kama kanisa mahali hapa Free Church. Rebo sakata onrapapapa rema sakata, katika jina la Yesu, mizimu na matambiko, laana na magonjwa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Yeah.
Endelea kuomba, endelea kuomba, inuka.
Yekelele sakarababasa.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wingu la malaika, wingu la malaika linapita, wingu la malaika linapita, wingu la malaika linapita, wingu la Roho Mtakatifu linapita, nguvu ya moto inapita, nguvu ya moto inapita, nguvu ya moto inapita, inagusa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Pokea, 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 kuguswa na mkono wa Bwana, kuguswa na mkono wa Bwana, guswa na mkono wa Bwana. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea ushindi, pokea baraka, pokea uzima, pokea kwa jina la Yesu.
Tekeleka zepekeleka sakaraba kwa jina
Rimo sekete, ribo shandarapakata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
la Yesu, kwa jina Sekelele baba basaiko zikiriri karababa bosaiko
Remo sakate. Wakati mnaendelea kuomba, natamani niombe na mtu mmoja ambaye hajaokoka.
oh karababa karababa saiko
Wakati tunaendelea kuomba, natamani niombe na mtu mmoja ambaye hajamkabidhi Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Ribo shakate, pita mbele haraka, pita mbele haraka, nikuambatanishe na huyu Bwana ambaye amesema yeye hawezi kutoa talaka na haitatoka talaka.
ewe
Anakupenda mno. Remo shekete, raba sekete, rima katarapo. Pita mbele kama hujaokoka, tukuungamanisha na Bwana, tukuungamanisha na Yesu.
Sekelele
Huyu Yesu ni wa huruma mno.
karababa
Huyu Yesu anatupenda sana. Huyu Yesu anatujali mno.
zekelele karababa sakarara ikoria bosa ikorubo
Remo sakate, ripo sakata, romo sekete. Wenye shida, wenye matatizo, yuko katikati yetu, yuko Baba.
zikiriri
Yule mwenye tatizo lolote asogee mbele hapa. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yako, akutoe kwenye mateso ulio nayo, akutoe kwenye matabu ulio nayo, hayo matatizo ulio nayo yakaondoke. Nasema Roho Mtakatifu yuko hapa, tuna uhakika. Remo shakate, sogea mbele, sogea mbele.
so much to me I cannot tell it all.
Remo shakata, yesetereboko sarababa, rema sakate.
Naleke lemo.
Yes, karibu baba. Robo shakate.
He done so much to me, Lord.
Yes, Lord.
I cannot tell it all.
Yes, Lord. Hallelujah.
Naleke lemo.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Nala nala e nalekele naleke lemo.
Sehemu ambapo imetajwa talaka ni sehemu ambayo ina huzuni, furaha haiko. Inapotajwa talaka, yako mambo mawili makubwa yanafanyika. Jambo la kwanza, upendo unakuwa umeisha, ndiyo sababu talaka inatoka. Jambo la pili ni upendo kuhamishiwa sehemu nyingine, ndiyo maana talaka inatoka. Bwana anayo ahadi juu ya maisha yako. Ndiyo maana maandiko yanasema vile Mungu aliupenda ulimwengu, alimtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Kama Mungu anakuambia aliupenda ulimwengu kiasi cha kumtoa mwanae wa pekee, ndiyo sababu kwenye Isaya 50 anauliza iko wapi talaka ambayo Mungu ameitoa kukukataa wewe aliyekupenda kiasi cha kumtoa mwanae wa pekee. Mwanaume aliyekwambia anakupenda ana uwezo wa kutoa talaka. Mwanamke aliyekwambia anakupenda ana uwezo wa kutoa talaka. Tumeyaona hayo, upendo huwa unaisha. Mungu wetu asili yake ni upendo.
Mungu hajifunzi kupenda, kwa maana asili ya Mungu ni upendo. Kama yako maombi ninayekuombea mwana wa Mungu ulioko mahali hapa, ninakuombea ukakataliwe katika vizimba vya kichawi, ukakataliwe katika madhabahu za kichawi, maana wewe sio wa upande huo. Nimewahi kusikia ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu, anasema waliwahi kuchukua jina lake wakalipeleka kwenye madhabahu za kichawi. Lilipotajwa lile jina, yule mganga akasema liondoe hili jina hapa, huyu sio mtu wa mahali hapa. Maana yake nguvu iliyoko ndani yako iwe nguvu inayoweza kukutoa katika madhabahu za kichawi. Sijui unateseka juu ya nini. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yako. Yesu akasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Thank you Jesus. Wewe ulioko hapa mbele, funika macho yako kabisa, maana yuko Mungu anayeona silini. Yuko Mungu anajua mateso unayoyapitia. Yuko Mungu anayejua thamani ya machozi unayolia. Kama Bwana amesema usilie na macho yako yasitoke machozi, na bado unatoa machozi, maana yake unayo maumivu. Unayo maumivu juu ya familia, unayo maumivu juu ya ndoa, unayo maumivu juu ya kazi. Pengine hiyo afya umekuja kanisani kwa kujilazimisha, unayo maumivu ya ugonjwa hata sasa. Bwana anasema akusamee dhambi zako zote na akuponye magonjwa yako yote. Thank you Jesus. Roho Mtakatifu tamaraki hata sasa. Tamaraki hata sasa Roho Mtakatifu. Ninaomba ukasimame juu ya kila mmoja mmoja kama ulivyoshuka siku ya Pentecost, kasimama juu ya kila mmoja mmoja. Ndicho ninachoomba sasa katika jina la Yesu. Kila uhitaji, kila uhitaji, kila uhitaji uliokufanya umesimama hapa mbele leo, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, huo uhitaji hautainuka tena juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ninaamuru roho za magonjwa, roho za kichawi, roho za mapepo, roho za majini, connection ya ushirikina saa hii kwa jina la Yesu iachie maisha yako. Kwa jina la Yesu ufunguliwe, kwa jina la Yesu uwekwe huru, kwa jina la Yesu uondolewe kwenye mitego uliyotegewa.
Jina la Yesu. Uweko
Hizo madhabahu za kichawi zote, maagano ya damu yaliyofanywa na maisha yako, maagano ya damu yaliyofanywa na familia yako, maagano ya damu yaliyofanywa kwenye biashara yako, leo in the mighty name of Jesus, ninaruhusu ule moto ulao. Mungu ni moto ulao. Jehova we ni moto ulao. Juu ya kila mmoja mmoja, tembea sasa. Gusa maisha ya kila mmoja mmoja saa hii. Gusa maisha ya kila mmoja mmoja saa hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila vifungo, kila mapando yasiyo ya Mungu juu ya maisha yako, toka saa hii, toka saa hii, toka saa hii, toka saa hii kwa jina la Yesu.
Kila vifungo, kila mapando yasiyo ya Mungu juu ya maisha, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, kwa jina la Yesu.
Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Ninaona mguso wa Bwana juu ya maisha yako. Pastor Patrick, weka mikono juu ya watu kwa jina la Yesu Kristo. Unapoguswa na huo mkono, tarajia ya kwamba umepokea mguso wa Bwana. Nami ninatamka kwa jina la Yesu, huo mguso kwa jina la Yesu ukaondoshe kila vifungo, ukaondoshe kila vifungo kwa jina la Yesu. Ninavunja madhabahu za giza, ninavunja madhabahu za kichawi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Funguka uwe mzima, funguka uwe mzima, funguka uwe mzima, funguka uwe mzima, funguka uwe mzima kwa jina la Yesu.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Ninapiga kazi za kichawi, ninapiga kazi za kichawi kwa damu ya Yesu. Hazitaishi juu yako, hazitaishi juu yako leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Niguse,
Tunakomboa maisha yako, komboa maisha yako, komboa maisha yako kwa jina la Yesu.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Rakasekerebosa rindaramasekerebobobosha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, taratibu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Niguse,
Kila magonjwa, kila roho za kichawi zilizounganishwa na maisha yako, I command in the mighty name of Jesus, get out now in the mighty name of Jesus. Fire in the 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 name of Jesus. Thank you Jesus. Sante Yesu kwa ajili ya huo mguso. Sante Yesu kwa ajili ya huo mguso. Sante Yesu kwa ajili ya huo mguso. Kwa jina la Yesu ninatamka leo, mizimu ya ukoo haitakuweza tena. Kila connection ulioungamanishwa na magonjwa na uchawi na umaskini, leo kwa jina la Yesu ninakata hiyo connection, kata hiyo connection, kata hiyo connection, kata hiyo connection kwa jina la Yesu. Randa ramasekerebosia. You are the God of miracle. You are the God of healing in the mighty name of Jesus. I call upon your name right now in the mighty name of Jesus. By force, by power, I release that life in the name of Jesus. Awe huru kuanzia jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kila vifungo walivyotangaza juu ya maisha yako, ninatamka leo kinyume navyo kwa jina la Yesu. Kila mitego uliotegewa juu ya maisha yako, juu ya kazi za mikono yako, haitainuka tena juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Funguka kuanzia jioni ya leo kwa jina la Yesu. Mama, uwe huru kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kila vifungo walivyotamka juu ya maisha yako, ninaiona neema ya Bwana inaambatana na maisha yako. Ninaona neema ya kufunguliwa inaambatana nao kwa